Bwana, moja kati ya shows ambazo zilitazamwa zaidi kwa mwaka 2023 ni show ya Super Bowl Halftime ambayo ilifanywa na mwanamama Rihanna. Yes, ni show ambayo watu wengi waliisubiri. Kwa huku kwetu ilikuwa ni alfajiri kweli kweli, lakini watu wengi waliisubiri na kuitazama na ilikuwa ni njema kweli kweli, kwa sababu kwa mara ya kwanza Rihanna tukaja kumuona ana perform akiwa na ujauzito wake wa pili. Watu walijiuliza maswali mengi sana, ilikuwaje na nini? Sasa rekodi imetoka na rekodi ambayo ameiweka Rihanna ni amevunja rekodi ambayo ilikuwepo, ambayo mara ya kwanza ilikuwa inawekwa na Katy Perry. Sasa kwa mujibu wa wakala wa ripoti za vyombo vya habari nchini Marekani, Nielsen Rating, wao wameripoti kuwa show ya Rihanna Halftime Super Bowl ndio show iliyotazamwa zaidi kuliko show zote zilizowahi kufanyika kwenye fainali za mpira wa Marekani. Sasa US Today wao wameandika kuwa show hiyo ya Rihanna ilitazamwa na watu zaidi ya milioni 121 ambapo imefanikiwa kuvunja rekodi ya Katy Perry kama nilivyokuambia mara ya kwanza, yeye ambaye mwaka 2015 alitazamwa na watu zaidi ya milioni 120.7. So yeah, Rihanna again, Rihanna again, Rihanna again guys, amevunja hiyo rekodi. Na ukianza kuangalia ni kweli show ilitazamwa, na kumbuka ilikuwa ni major comeback ya Rihanna kwa sababu it's been a while since alikuwa kwenye vyombo vya habari kwenye ma stage mbalimbali. Baada ya zaidi ya miaka 5 anarudi tena kwenye stage ya Super Bowl. Alirudi actually kwa sababu tayari ishafanyika. Alirudi tena kwenye stage ya Super Bowl ambapo alifanya mauaji makubwa, dakika zake chache tu, lakini kitu ambacho aliwaonyesha watu pale, watu wakasema man, Rihanna ana kila kitu ambacho kinaitwa msanii anatakiwa kuwa nacho. So yeah, Rihanna amevunja rekodi hiyo, lakini unachotakiwa kukielewa ni kwamba si rekodi rahisi, watu 121 kukutazama kwa hicho kipindi kidogo tu ambacho una perform sio rahisi sana, na amevunja rekodi ya Katy Perry. Natamani kuna comment yako kuhusiana na wasanii wetu, nahisi ni nani ambaye sasa hivi tukisema tunamsimamisha awe na show watu wengi zaidi watamtazama. Unahisi ni msanii gani kibongobongo? Niambie hapo. Mimi bana naitwa Sarafina Jerry, lakini jeuri yangu ya kukaa hapa huwa naitoa kwa kina Webline Computer. Yes, hawa ni wauzaji wa computers na laptops OG. Kila siku nakwambia ukienda kuchukua bidhaa yoyote kutoka kwao, you will thank me later. Unachotakiwa kufanya ni kufika Kariakoo, mtaa wa Kongo, alafu wapigie simu namba 0656 10 10 06 na 0754 20 50 20. Yes, wanaitwa Webline Computer. Waambie hizi taarifa nimezitoa Rick Media. Ni kweli naweza nikapata laptop OG au computer OG au accessories zilizobomba? Waambie kabisa, alafu atakwambia ha, umefika. Yo, kama nilivyokuambia kwamba tunaongea entertainment na hivyo ndivyo nilivyokusogezea tuongee entertainment. So drop your comment and just like that I'm done.